Sana.
Kwa majina yako?
Mimi naitwa Christian Frederick Mush, ni afisa masoko wa Sessan Enterprises. Katika kitengo cha masoko mimi ndio nafasi yangu kwa hapa kwenye kampuni. Kwa nafasi yangu ndio hapo napowajibika.
Tunaona kwamba kunakuwa na changamoto lakini mafanikio pia. Yapi ni mafanikio yenu katika uuzwaji wa bidhaa zenu ambazo mnaziuza?
Mafanikio ni makubwa, japo kila kwenye mafanikio pana changamoto kama mnavyofahamu. Kwa hiyo sisi kwa mafanikio tumepiga hatua. Kwa sasa bidhaa zetu zinafahamika ndani na nje. Yaani nikiongelea ndani kwa hapa Arusha na nje ya mikoa ya Arusha. Mfano Kilimanjaro, Arusha, Kigoma, Dar, Mbeya, Mwanza, tuna mawakala wengi ambao wanapatikana katika maeneo hayo. Na kwa sasa kwa Arusha hapa kidogo tumepiga hatua, maanake kwa bidhaa zetu kwa sasa sio geni tena. Zinafahamika sana. Hata kwenye maonyesho nao tunashiriki, si hatuhitaji kuwatafuta watu, ila watu wanakuja wenyewe kwetu, maana bidhaa zetu zinafahamika kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Yaani tunaona kwamba kuna watu ambao hawazifahamu hizi bidhaa. Maybe mmetapakaa mikoa yote kupitia kwa wakala wenu. Yaani ni kwa namna gani sasa watu wanazipata, kwa sababu mawakala wengine hawajulikani na bei za vitu pia havijulikani, na nyewe mko katika uficho, japo kweli mko katika maonyesho, lakini watu wengi hawajui. Hili limekaaje?
Kwa sisi tu moja, tuna mawakala ambao tumewarejista sisi wenyewe, tumewasajili na tunahudumia sisi wenyewe na tunawafahamu, tuna namba zao, tuna mawasiliano nao, tunawasiliana nao pale hata mteja anapokuwa nje ya mkoa wa Arusha, anapopata oda, mteja anahitaji oda labda mafuta, tunawasiliana na wakala yule au mteja yule kumuunganisha naye na kumpata na kupata bidhaa au huduma zetu ambazo tunazitoa sisi. Kwa hiyo hatuna shida ya mawakala. Kwa mfano mawakala walioko mikoani wana maduka yao, labda katikati ya mikoa yao kuna maduka kabisa ambayo sisi tunawatembelea sisi wenyewe, kama mimi huwa tunawatembelea kabisa kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kama inavyotakiwa.
Kwa watu ambao wako nje ya mkoa wa Arusha na ndani ya mkoa wa Arusha, mawakala wapo, lakini wakitaka kuwaface nyie ili wapate kuona ni vitu ambavyo vinatengenezwa, wanawapataje nyie?
Sisi hapa kwa cha kwanza tunatangaza, unaona kama nyie mlivyo hapa, nyie ndo watu wa kwanza, nyie ndo wadau wakuu. Kwa maana yake kwa kupitia nyie hapa hivi tunazidi kupata mawakala, tunazidi kupata watu wageni, watu wengine zaidi na zaidi wanaozidi wanatambua kufahamu bidhaa zetu kwa ukubwa zaidi. Na kwa mawakala wetu watu tunawakaribisha kabisa hapa, wanakuja, tunajoin nao. Kwa kama mtu anahitaji kuingia kuwa wakala na sisi tunakaa mezani tunaongea na anakuwa wakala.
Bila kusahau ubora wa bidhaa zenu ukoje?
Hakika sisi huduma tunaitoa hapa ni huduma, tunatengeneza mafuta kwa ajili ya tiba ya ngozi. Tunadili na watu wote wenye shida ya ngozi na wasio na ngozi, wenye shida na ngozi pia. Kwa bidhaa sisi tumekizi vigezo, maana yake bidhaa zetu nyingi zinatengenezwa na mazao ya nyuki peke yake. Hakuna bidhaa ambayo tunachanganya kemikali ya aina yoyote. Kama lotion imefanikiwa kuziona hapa, mafuta kama imefanikiwa kuyaona, ni mafuta ambayo yanatengenezwa kwa mazao ya nyuki tu. Kwa kitu tumedili sisi ni kuhakikisha wale watu wote wanaoteseka na matatizo ya ngozi, shida ya ngozi, ametumia vipodozi, sio ameharibika, ameungua, anapata tiba kabisa ya ngozi.
Tunaona kwamba watu wengi wanalalamika kwa kusema kwamba kweli wanaathiriwa na mafuta ambao wanapaka, lakini imekaaje kwa upande wenu? Athari hazitokuwepo, mna uhakika na kile ambacho mnakifanya sawa, lakini athari zipo nyingi, watu wanakumbana na athari nyingi kwamba haya mafuta yamemkataa, yamemkataa. Vipi kwa upande wenu nyewe mjapata malalamiko yoyote?
Malalamiko tunayo kwa watu kama hao ambao unakuta mtu ametumia mafuta akwambia la mafuta yenu amekataa. Labda cha kwanza tunacho lazima tujue kwa nini amemkataa. Kwa sababu haya ni mazao ya nyuki, ni mazao ambayo ni natural kabisa, na mafuta yetu ambayo ni natural kabisa. Sasa kama amemkataa, watu tukamtembelea sisi. Kuna wagonjwa hadi tunawatembelea. Ama wanakuja ofisini tunawatibu ngozi, wengine kama tunafanya labda scrub ya asali, tumtembelea mafuta, tunamshauri labda tutamtengenezea mafuta tofauti, mwingine hahitaji mafuta yenye harufu. Sasa kitu tunachofanya tunamtengenezea mafuta yasiyo na harufu kwa ajili ya ngozi yake. Kwa hiyo tunamtembelea mtu mmoja. Kuna watu tunawafikia kabisa. Yaani tunakufikia kabisa mwenye shida ya ngozi. Tunakufikia kabisa, tunahakikisha ngozi yako itarudi pale ulipokuwa unahitaji wewe.
Asante, nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Neno la mwisho kwa wapenzi watazamaji wanaowatazama na wanatamani pia labda wasikie neno la mwisho kutoka kwako.
Kikubwa ni wahakikishie tu watazamaji ambao mnanitazama kwa sasa hivi, mfano kwenye maonyesho haya usiache kufika, tembelea viwanja vya Nane Nane hapa, ujionee ubunifu wa vijana, ujionee bidhaa nzuri zinazotengenezwa na mazao ya nyuki kwa bei rahisi kabisa. Wasiliana na mimi, nipigie, fika hapa, nitakutembelea pia. Unahitaji kuwa wakala, fika hapa, utanikutana na mimi mwenyewe, tutakaa tutaongea, kila kitu kinawezekana. Naambia karibuni sana.